Tunachotaka kufahamu hapa, baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri, tumefanya nini? Fedha unasema zilikuwa ni za ADB.
Ndio ziko.
Fedha za wafadhili unafahamu zinakwenda na kalenda. Zipo sasa hivi?
Ndio nilikuwa nakuja kukupa taarifa hiyo.
Zipo.
Kwa sasa hivi hazipo.
Mimi naitwa Stanley Kolimba. Tunaye Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mwenyekiti kama walivyotambulishwa, amekuja pamoja nasi kuangalia eneo hili ambalo palikusudiwa kujengwa chuo cha ufundi stadi kwa maana ya VETA. Kusudio hilo la serikali bado lipo, ndio maana mnamuona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa yuko hapa, si ndio jamani? Wazee wetu walisema kwamba ukitaka kumkomboa mtoto mpe ujuzi. Sawa jamani? Sawa. Ukimpa ujuzi wewe kesho hata kama haupo ule ujuzi utamsaidia. Ndio maana walikuwa wanatufundisha kuvua samaki, wanatufundisha kugema ulanzi, wanatufundisha kupalilia. Kwa hiyo walikuwa wanatupa ujuzi. Kwa hiyo sasa watangulizi wetu hawa kina Mzee Kolimba. Huyu Mzee Kolimba si mnamjua, alikuwa mbunge wa Ludewa, si ndio jamani? Ndio. Akina Profesa Raphael Mwalyosi na wabunge wengine akina marehemu Deo Filikunjombe na Deo Ngalawa wamehangaikia sana chuo hiki kiweze kujengwa, lakini kwa bahati mbaya hali iliyopo hapa ndio inakatisha tamaa. Na mimi nakumbuka nilikuwa afisa ardhi wa wilaya ya Ludewa. Mimi ndiye nilioandaa hati ya eneo hili na wananchi walitoa maeneo yao haya kwa moyo mweupe kabisa. Kwa nini? Kwa sababu walielewa umuhimu wa kujengwa kwa chuo cha VETA. Lakini cha kushangaza, jambo hilo limechukua muda mrefu sana, miaka zaidi ya 10, si ndio jamani? Ndio. Jambo ambalo baadhi ya wananchi jana walimweleza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba kama hiki chuo hakipo tena, basi mturudishie mashamba yetu tuendelee kuyalima, si mlisema? Ndio. Na wengine wamenipigia simu kwamba mmeharibu ardhi yetu, chuo hatukioni. Kwa hiyo ndugu zangu, mkiona mkuu wa mkoa amekuja hapa, mwenyekiti wa chama yuko hapa, na mimi mbunge wenu niko hapa ambaye najua historia ya eneo hili. Kama ninavyowaambia, mimi ndo nilikuja na Makinda, tuliomba wananchi wakatoa eneo hili bure. Sawa sawa? Kuna wananchi wachache walikuwa na miti walisema tutavuna miti yetu. Tuwashukuru sana kwa uzalendo hali ya juu. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kuwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa yuko hapa, tusikilize kwanza, tuwe watulivu, tuangalie na tusikate tamaa. Mimi nitashirikiana na viongozi hawa, tutahakikisha hiki chuo kinajengwa na wanaludewa wanapata ujuzi ambao ulikusudiwa. Sawa jamani? Na niwatoe wasiwasi. Mwananchi mmoja leo alisema najua hizo ni njama za kutaka kuhamisha chuo hiki kikajengwa eneo jingine. Mimi niwaambie kwamba chuo hiki kitajengwa hapa hapa. Sawa sawa jamani? Hakuna anayekusudia kukihamisha, kitajengwa hapa hapa kama ambavyo mpango ulikuwepo tokea kwa watangulizi wetu. Nashukuru sana kwa kunipa nafasi.
Ninaitwa Engineer Benito Jacob Kigava, ninatoka VETA makao makuu. Kutoa mkopo wao, serikali iliendelea na juhudi za kuomba waweze kurudisha tena, lakini ADB walikataa. Na si mradi huu tu, kuna miradi kama minne ya VETA. Sasa baada ya kukataa kurudisha mkopo ule, VETA kwa juhudi zake tuliamua kuanza kutenga fedha kidogo kidogo za kuweza kuendelea, japo sio kwa kumaliza kwa pamoja. Kwa hiyo kwenye mwaka wa fedha huu tulitenga bilioni 2 ili tuweze kuanza kusogeza hapa alipoishia mkandarasi. Lakini bahati nzuri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Wizara ya Elimu imeingilia kati juzi ikamteua Arusha Technical College kuwa consultant wa miradi yote ambayo iliachwa na ADB, ni pamoja na huu. Na huyo mshauri elekezi Arusha Technical College alipokuja kuripoti kanda ya VETA Iringa, bahati nzuri mkurugenzi aliniteua mimi ndio nije nao, kwa sababu mimi ndiye ninajua vizuri huu mradi. Tulikuja nao, wame review, wameshamaliza michoro na BOQ, wameshakabidhi kwa katibu mkuu Wizara ya Elimu na Sayansi na Teknolojia, na ameridhia kutoa matumizi ya fedha kwa mtindo wa force account, sio mkandarasi tena. Kwa hiyo mradi utaendelea, utaresume 2000 2021, mwanzoni mwa 2021, nina message hapa nimetoka kupewa na mkurugenzi mkuu wa VETA. Nilimweleza kwamba niko hapa kumwakilisha yeye kwa mkuu wa mkoa. Nina message ambayo ameniambia fedha zimekwisha ombwa hazina, baada ya kukamilika michakato utekelezaji utaanza mapema 2021. Na kiasi cha fedha baada ya kufanya tathmini upya kutoka bilioni 9 kwa kutumia force account, mradi huu utakamilika kwa shilingi bilioni 6.
Nilifanya ziara hapa baada ya kupata taarifa kuwa kuna ujenzi umesimama ambao hauendelei. Nifanya ziara kujiridhisha kuona ni nini kinachoendelea. Sikupata maelezo ya kuridhisha. Kwa nimeelekeza VETA wanaosimamia mradi huu waje kutoa maelezo. Na maelezo tunayosikia ndo hayo ambayo pamoja na udhaifu wote unaoonekana huko nyuma, mimi naweza nikasema ni udhaifu kwenye usimamizi, kwa sababu mwanzoni tumeanza vizuri, tulikuwa na fedha zaidi B, lakini kwa hayo madhaifu yaliyotokea mradi ukasimama, na Mheshimiwa Naibu Waziri alichukua hatua stahiki, lakini tunaelezwa tangu Oktoba 2018 imekuwa ni mchakato mchakato mpaka leo tumefikia hatua hii. Angalau leo injinia umekuja na tumepata maelezo, ingawaje hayaridhishi sana, lakini angalau tunaweza tukaona mwanga kile kinachotakiwa kufanyika kilichoko mbele yetu. Jana nimekutana hapa na baadhi ya wakazi hapa, wameniambia hivyo kwa kama imeshindikana turejesheni ardhi yetu, si tulime mashamba yetu. Kijana mmoja hapa mwenyekiti ananiambia, si tumewaona tukajua mmekuja na mkandarasi, kuanzia kesho tukapata ajira hapa, si ndio vipi? Hey, sasa hayo hayapo. Ndio kasi ambayo Mheshimiwa Rais anaizungumza hii? Hapana. Kwa hiyo hii lugha ya kusema natoa maelezo usinikoti, hiyo nasema hatutaikubali. Naomba ukirejea iandikwe taarifa nzuri muilete mkoani. Mimi kama kiongozi wa mkoa nataka kujua tuko wapi na ni nini kinaendelea. Unavyoniambia ujenzi unaanza Januari 2021, hilo nitalikubali baada ya kuona maelezo kwa maandishi. Kwa hiyo naomba ukitoka hapa ulifanyie kazi ndani ya mwezi huu, kufikia mwisho wa mwezi tupate taarifa ambayo inaeleza ni hatua gani ambazo tunatarajia kuanza nazo hapa. Chuo hiki kinahitajika sana kwa sisi wana Njombe, wala sio Ludewa. Nilikuwa nawaambia kule kwenye baraza, huwezi kuzungumzia Njombe bila kuzungumzia Liganga na Mchuchuma, si ndio? Na chuo hiki hakikujengwa, haikuamriwa kijengwe hapa kwa bahati mbaya. Ni chuo kinajengwa kimkakati. Eneo linalozungumzwa ni nyuma ya vilima hapa. Na mimi niwahakikishie mahitaji bado yapo na chuo hiki hakitahama hapa. Chuo hiki kitajengwa, chuo hiki kitajengwa ili vijana wetu wanaomaliza kidato cha 4 waweze kupata mafunzo, na migodi hii itakapokuwa imeanza kazi tuwe na watendakazi kutoka miongoni mwetu. Tunakubaliana hivyo? Kwa hiyo engineer, naomba ukienda hili ulifanyie kazi, tupate maelezo, tupate commitment ambayo inaonyesha tunaanzia wapi hiyo Januari. Ukiona hali iliyoko hapa sio hali inayotia afya, sio hali inayotia afya kabisa. Na ndio.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, taarifa tunaileta. Nikitoka hapa naenda Dar es Salaam, taarifa itakuja yenye sahihi ya mkurugenzi mkuu na Partners Engineer.
Ndio. Ndio.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukiridhia na sisi wabunge wangeweza kutupa nakala kama itafaa, ili na sisi tuweze maka hiki ni chuo cha mkoa kama ulivyosema.
Hilo nadhani ni sahihi kabisa. Hiyo taarifa itakayoandaliwa iletwe mkoani na sitahakikisha waheshimiwa wabunge Wanapata nakala ya taarifa hiyo ili sote kwa pamoja tuendelee kufuatilia utekelezaji wa mradi huu. Chuo hiki tunakihitaji na ni lazima kijengwe. Hayo yaliyotokea nyuma yamekuwa ni historia, lakini tunachosema tunahitaji chuo hiki kwa ajili ya vijana wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, mimi nikuahidi mara baada ya taarifa kuwa imepatikana tutawapatia nakala ili kwa pamoja tusaidiane kuhakikisha kuwa mradi huu unaanza utekelezaji wake.
Nakushukuru sana. Asante sana. Jamani, makofi mengi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Asante sana.
Kwa hiyo afisa tarafa na wanakijiji, kwanza mimi niwapongeze sana sana. Jana nimeshangaa nilivyofika hapa kuona kuwa bado uzio upo wa mabati miaka 3, si kazi ndogo. Mimi niwapongeze wanakijiji kwa kuonyesha moyo wa uzalendo. Ingekuwa ni maeneo mengine mabati hayo yangekuwa yameshagawana, lakini nimeonyesha kuwa chuo hiki kweli ni cha kwenu na kweli mna uchungu na haya yaliyowekezwa hapa. Kwa hiyo naomba tuendelee na moyo huo, lakini mimi niwahakikishie, mimi kama kiongozi wenu nitahakikisha ujenzi wa chuo hiki unaanza kama vile ambavyo serikali ilikuwa imeazimia, kwa sababu ni kweli kuwa chuo hiki tunakihitaji. Na mmemsikia juzi Mheshimiwa Rais akizungumza. Hakumsikia anazungumza wakati anamwapisha naibu waziri? Amezungumza, anasema anashangaa watu wanaiba mataruma ya reli wakati tuna milima huku imejaa nini? Chuma. Kwa hiyo